Uweze kupata mabadiliko unayotaka, kwanza badilika wewe. Yaani mama anapopata ujauzito huwa anabadilika kitabia kuendana na ujauzito wake. Pia anapojifungua pia anabadilika tabia ili yule mtoto amlee vizuri. Hivyo na wewe inatakiwa ubadilike ili hilo jambo unaolihitaji liwe lako. Ngoja nikusogezee mtaalamu mmoja wa mambo haya, anaitwa Eli, akuelezee vizuri kuhusiana na mambo haya.
Unapoingia kwenye majira mapya, mtu wa Mungu, lazima kuwe na badiliko la mwenendo. Kusipokuwa na badiliko la mwenendo, hayo majira mapya hauwezi kupata faida zake. Misimu mipya Mungu anaileta kwenye maisha yetu. Usipokuwa na akili ya kubadilika kulingana na majira ambayo Mungu anakuingiza, hauwezi kupata faida zake. Maximum faida za majira ni pale unapoenenda kama yanavyokutaka uenende. Mchukulie mfano mtu ambaye anavyoenenda baada ya kuwa ameingia kwenye ndoa na kabla hajaingia kwenye ndoa ni vile vile, hakuna badiliko la mwenendo. Hatumuiti nabii kutoka popote aje kutabiri kwamba hiyo ndoa itakufa. Mwenendo wa huyo mtu unatuhakikishia, tunakuwa tu tumejiandaa. Mwanamke akipata ujauzito, kilichoko ndani yake kinaamua aishi vipi saa hiyo. Kama alikuwa ni mtu anashinda klabu, haumuoni tena klabu. Vipi, haupendi mziki siku hizi? Kapate sikanasemaga hawezi kuacha pombe, acha kapate mimba. Yaani mimi pombe iko kwenye damu. Haiko kwenye damu. Subiri upate ujauzito, subiri upate ujauzito, ndio utajua kwamba pombe haiko kwenye damu. Majira mapya yanamlazimisha huyu mwanamke kwanza aina mpya ya maisha, anavyokula, anavyofanya mambo yake, anavyoenenda. What is happening? Majira yana dictate. Kuna namna ya kuyabeba maisha yako kwenye kila majira. Majira hayafanani na majira ndo yanayoamua uyabebe vipi maisha yako saa hiyo. Hauwezi kuwa ni mtu ambaye maisha yako yanafanana wakati wote. Kuna vitu vinafanyika wakati fulani. Kwa nini? Kwa sababu uko kwenye majira na hayo majira yanadai vitu vya aina hiyo. Nguvu ya kuenenda kama majira yanavyodai ndo inayoamua kiwango cha matokeo kwenye maisha yako.
Wow, nadhani tayari umeshajifunza vizuri sana kuhusiana na hivi vitu. Sasa endelea kutufuatilia Facebook, YouTube and Instagram